Mwenzangu niambie. Mashetani yangu ameniambia umemteka baba mkwe. Mashetani yangu ameniambia huyo baba watu unataka kumfanya nini? Wacha nikwambie. Happy, happy, happy. Mimi nimekwambia nina maruani na haya maruani waga ananiambia kila kitu ambacho unakifanya. Sasa kwa taarifa yako, huyo baba mkwe wa watu ukimuua, kwa taarifa yako unalo. Unalo, nakwambia unalo. Fatuma Kibadule, kwenye rada ya macho yangu nimesha kuona. Nimekuona wewe sio mtu mzuri, vitu ambavyo unavifanya sio vitu vya sasa hivi. Na ninakwambia gerezani utaishia. Fatuma Kibadule, waga sitanii na unanijua vizuri kabisa. Mdanganye huyo wote mwenye kichwa kizito kama gunia la mahindi. Mume wako mwenyewe hata haelewi, haelewi mashariki, haelewi kaskazini, haelewi kusini. Lakini mimi maruani ya babu yangu, ndugu yangu ameshaniamkia. Yameniambia wewe sio mtu mzuri. Yameniambia wewe unataka kuniua hata mimi mwenyewe. Yameniambia unataka kuua watu wengi, yani una damu katika mikono yako. Mama acha. Acha, maruani atakuumbua. Maruani atakuumbua. Mtu wa kwanza wakija hapa wale watoto, nakwambia mtu wa kwanza kukuhisi ni wewe. Na nitawaambia wewe ndio umeamua kumuua baba mkwe. Nitawaambia kwa sababu mimi maruani yangu waga yaniambia uongo. Niambie mama, una la kujitetea? Una chochote cha kuongea? Ama unataka nikuongezee na vitu vingine ambavyo umewahi kufanya? Utajua ujui. Nakwambia maruani ya Fatuma Kibadule, nimekuja hapa kama mganga kienyeji, nimekuja hapa kama mshirikina, nakwambia itafahamika. Dada, jela inakuita, jela ile nyeupe, utajua ujui. He? Wewe, hebu nitokee hapa. Unasema? Yaani unanisingizia mimi nataka kumuua baba mkwe? Yaani mimi nataka kumuua baba mkwe? Nimuulie nini baba watu? Ha? Nimuulie nini? Hebu nitoke bwana wewe. Una kazi ya kunifuatilia kila mahali ninakokwenda. Achana na mimi kabisa. Fatuma Kibadule, kaa mbali na mimi. Tena usianze kuniletea vitu vyako vya ajabu ajabu. Kama unataka kumuua huyo baba wa watu, muache. Na hayo maruani ya babu yako nakwambia amekudanganya. Na atakuwa amekudanganya kweli kweli. Halafu wewe mbona kama mshirikina? Wewe ushirikina unamletea nani hapa? Wewe kama umemloga Otto, endelea kumloga Otto. Lakini mimi Happy hautoniweza hata siku moja. Niache kabisa. Damu mikononi mwangu umeiona? Umeishika? Wewe, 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 niache. Bibi, endelea kujikataa na unavogunaguna, yani unaonekana kabisa huyo mzee wa watu umemshikilia. Kamuachie dada, kamuachie, nitakuumbua tena, nitakuumbua vibaya. Weka kama umekatwa degedege vile. Na utakapomuua shoga yangu, huna mali, huna chochote, ndo kwanza utafukuzwa. Nikupe taarifa, ndo kwanza utafukuzwa. Yani nakuona vile unapepea. Huyo mzee wa watu wewe, muache aende, muache aende kabisa. Na ujue kabisa Fatuma Kibadule, nishawambia watu wa kwetu kuna mtu hapa anataka kuniua. Nilikuona kitambo nikasema ngoja niwaambie watu wa kwetu. Nikipotea tu wanajua ni wewe umenipoteza, kwa taarifa yako na kikundi chako cha uhalifu. Upo bibi? Haya, nenda labda umteke Otto. Otto unaweza kumteka ukaondoka naye, kwa sababu kichwa chake nishakwambia kizito, hata fuko la simenti jepesi kwa kile kichwa kilivyokaa. Kichwa kaa upindo wa mshale bwana. Utasema yani kichwa kimebondwa bondwa, utasema sijui kitu gani. Ndio maana hata akili hana. Nenda kamwambie. Wewe unanitafutia nini lakini? Unanitafutia nini? Nikuulize tu Fatuma Kibadule. Unanitafutia nini? Mbona unaingia katika anga zangu? Sikiliza nikwambie, mimi sijawahi kukuingilia hata siku moja. Na huyo Otto nimeshakuachia. Una matatizo gani wewe? Kama ni Otto si umchukue. Unaniambia mimi ana kichwa kizito. Wakati unakuja ulikuwa hujui kama Otto ana kichwa kizito. Leo ndo umelijua kwamba Otto ana kichwa kizito. Wacha kunichanganya mimi na wacha kunipelekesha. Utajuana mwenyewe na huyo Otto wako. Nimpeleke wapi Otto? Ana kitu gani? Zaidi sana alichokibeba ni kile kichwa. Sijawahi kumpenda Otto kwa taarifa yako. Niliwahi kupenda pesa za Otto na sio Otto mwenyewe. Mimi naitwa Happy. Nina rangi ya mtume na rangi hii inahitaji pesa ili niweze kung'aa vizuri hapa mjini. Unaniambia habari za Otto. Otto ni nani? Mshenzi mkubwa wewe kama Otto mwenyewe. Toka hapa bwana we, nitokee nisije nikakunase vibao bure. Shoga yangu umejikaza. Yaani ulivyojikaza kunijibu sasa. Yaani kama nguvu unazo. Uninase vibao una nguvu, una uwezo. Fatuma Kibadule anakula ugali wa dona, kitu kimetiwa na muogo. We unaniweza we? Nikikupiga ngumi hapa ni ngumi jiwe. Wewe usifanye mchezo na mimi. Nimeshakwambia kwa taarifa yako. Mimi naondoka na kwenda kwenye maskani yangu, na kwenda kulewa huko, na kwenda kudanga, na kwenda kuishi maisha yangu. Umesikia wewe? Nikirudi hapa nimkute mzee wa watu ameshatoka, la sivyo ruani za pombe unazijua vizuri. Yani nitakuanika kede kede, kila mtu atakujua. Huyo mzee apatikanike ndani ya masaa 12 nimekupa. Kwa heri. Jina langu naitwa Fatuma Kibadule, mdangaji maarufu, na utanijua ujui. Basi bebi, nitafutie hiyo hela ambayo nimekuomba, alafu nitakuja kuichukua. Unajua nina shida nayo sana, na mamangu siku hizi amekuwa hata anijali, yuko bize na mambo yake. Abdalla, usiniangushe basi. Mi nakupenda Abdalla, ujue. Usiniangushe, unipe tu hiyo pesa. Mimi naihitaji sana hiyo pesa. Wacha niwahi nyumbani kabla mamangu hajarudi. Nakupenda mpenzi wangu Abdalla. Eh? Nakupenda sana. Usiuharibu moyo wangu. Sawa Abdalla?
Unajua kabisa namna nitakavyokutafutia, na usije ukamwambia mama yako kwamba unamjua Abdalla. Eh? Mimi ni mpenzi wako, lakini we bado mdogo bwana. Umesikia? Usimwambie mama yako, kwa sababu mama yako yule ninavyomjua alivyokuwa na mdomo, akijua unatembea na Abdalla, yaani atakuletea shida. Asante baby kwa kuja. Eh? Asante sana. Hiyo pesa nitafute Jumanne, nitakupa hiyo pesa. Nakupenda pia mpenzi wangu. Sawa sawa. Eh, sasa uwai nyumbani kabla mama yako hajarudi. Akirudi mama yako, unajua namna gani ambavyo atakavyopiga kelele. Aya, uwai sasa kabebi kangu kadogo kadogo, na mimi nataka nirudi kwa mke wangu.
Sawa Abdalla. Uwahi basi na wewe kurudi nyumbani, na mimi nawahi kuondoka. Ila sasa usije ukamwambia mke wako ukufuta meseji zetu zote ambazo waga tunawasiliana. Umesikia Abdalla? Asije akaona. Mimi sitaki aje nyumbani kwetu aje aanze kupiga kelele, na sitaki mamangu aje ajue kitu chochote. Sawa Abdalla? Basi usinisahau. We utanipigia simu tu ukipata. Mi naogopa kukupigia, mke wako atajua, na sitaki ugomvi na mke wako.
Mi nina akili mwe, Claudia. Mimi nina akili. Sitokupigia simu, nitakupigia nikiwa kazini kule. Nitakupigia na tutakuja kukutana hapa hapa kwenye hii hoteli. Hawezi kuijua hii hoteli imejificha. Mama yako hawezi kujua hata kidogo, wala mke wangu hawezi kujua. Tutakutana hapa hapa. Haya, uwe nyumbani basi, changamka. Na leo wako kapesa ambapo nimekupa ni kanauli tu. Ukija hiyo Jumanne nitakupa nyingi zaidi, nitakupa na hiyo nyingine. Eh? Haya, uwe nyumbani, mtoto mzuri mzuri. Mtu akikudanganya huko barabarani, kataa, kataa, usikubali. Wewe ni wa kwangu peke yangu.
Ni waizangu nyumbani kabla mama ajaja. Huyu Abdalla mwenyewe angejua hela yenyewe ninayoitaka. Nataka nikampe mpenzi wangu. Mi na mpenzi wangu nampenda sana. Eti Abdalla. Natembea na yeye kwa sababu tu nipate pesa. Mama yangu siku hizi hanipi pesa, na ndio maana nataka pesa kumpa mpenzi wangu, hana pesa ya kula. Eti nampenda mtu mwenyewe mbaya kama nini. Wacha niende zangu. Na wewe ni nani unakuja katika hii ofisi saa hizi? Saa 4 ndo unakuja katika ofisi eh? Mimi naitwa Joyce, ni dada yake na Joseph. Kwa sasa Joseph hayupo, amenikabidhi mimi hii kampuni, kwa hiyo ndo nitakuwa naiendesha hii kampuni. Unaitwa nani eh? Unaitwa nani? Kabla sijachafukwa maini sasa hivi nikuondoe nikutupe huko nje ha? Unachelewa unakuja kazini saa hizi, taka taka. Yaani mmezoea mnafanya kazi kama ni ofisi ya baba yenu eh? Au umechangia, kuna pesa ambayo umechangia hapa eh? Alafu unaniangalia angalia, umevaa kwanza macho hayo, macho umevaa ya kishirikina, utasema mshirikina, sijui mchawi wa wapi. Unakuja kazini, yaani umejipaka na lipstick. Wewe umekuja kazini, umekuja kuna kitu kingine ambacho umekuja kufuata ah? Unajua yaani wewe ha. Wacha nikwambie, unamkoromea bosi wako, unaelewa hilo? Unamkoromea bosi wako. Mimi ni the new HR, jina langu naitwa Halan. Hajakwambia Sarah? Niko employed, full employed, wala siko katika upande wa yani kwamba najitolea ama niko kwenye upande wa majaribio ama kitu chochote. I'm just the new HR. Wewe ni nani? Dadake na Joseph. Unahusikaje katika kampuni? Sijaambiwa na mtu yoyote kwamba kuna the new boss ambaye anakuja. Kama mimi HR natakiwa niwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kutambua kama kuna new boss ambaye anakuja, lakini sijaambiwa hilo. So I'm very sorry grandma. Unaweza ukatoka na ukarudi mahali ambapo umekaa. Hii ofisi sio nyumbani kwa familia.
Joseph unajua nyumbani kwake, sio katika hii ofisi, right? Msichana umesema nini? Msichana umesema nini? Hivi unajua Joyce waka hapendi maneno na mtu. Nitakutoa nje sasa hivi. Eh? Yaani wewe hujaambiwa kwamba Joyce ameingia katika hii ofisi. Unataka uambiwe na nani? Zaidi ya mimi mwenyewe boss. Ndio nimekuja nimekuambia hivi. Sasa sikiliza nikwambie, kuanzia sasa hivi kazi hauna. Unaniita mimi bibi. Bibi. Bibi anaweza akaja hapo ofisini kuja kufanya kazi. Sikiliza nikwambie, umesema unaitwa nani? Sijui ni taratara, sijui ni ele, sijui ni vitu gani. Ufanye utoke katika hii ofisi kwa sababu Joyce hakutambui na hajapewa ujio wako. Bibi, nadhani haujanielewa vizuri. Unajua mimi kugombana na watu wazima ni very rare. Sikiliza nikwambie, Helen huwa anafanya kazi in a professional way. Najua hujaelewa kwa sababu you are a grandma na umezeeka. Helen huwa anafanya kazi in a professional way. Anafanya kazi kama inavyotakiwa kwa taratibu na misingi ya kazi. Unazielewa taratibu za kazi? Ama huko hapa unapiga kelele? Umewahi kupitia taratibu za kazi? Unaelewa unachokizungumza? Oh, nimegundua haujaenda shule, right? Rudi shule kasome bibi, na then ndo uje hapa nije nikuajiri as a HR. Nimeajiriwa na Sarah, Madam Sarah. That is all. Usinipigie kelele. Yeye ndo atakuja kunitoa hapa, na hajawahi kunipigia simu akaniambia Chiara, labda kampuni inaenda vibaya, labda kampuni inaenda vibaya, tumempa the new boss. No, labda bibi umekuja umejua labda hiki ni kitengo cha familia. Ah? But bibi umechelewa, you are supposed to be early. Eh? Kidogo ungewahi. Right now damu changa ndo ambao tunaendesha kampuni. Bibi bwana, sikiliza nikwambie, pitia at least basi hata taratibu za kazi kidogo itakusaidia. Wacha kunipotezea muda bibi. I have a lot of things to do. A lot of things. Unanipotezea muda. Baadaye bibi, tutaonana ili tuweze tuongee zaidi. Nenda kakae kule bwana, kakae nje. Kazi yako ni ya nini? Usafi. Usafi unakufaa sana. Not in the office. This is not for you. Yaani madharau, madharau katika kampuni ya kaka yangu, madharau. Yaani nimeletwa hapa ili nije niendeshe kampuni na bado mnanifukuza. Ni huyo takataka, ni huyo takataka bado anasumbua, si ndio? Ndo ambaye amekuweka hapa. Na kama unasubiri arudi huyo takataka, tutaona. Umesema ni nani? Ni Hachara. Sasa wewe Hachara na mimi tutaona ni nani zaidi. Utajua Joyce waga hafanyi mchezo, hafanyi mchezo kabisa katika kazi zake. Umesikia wewe? Halafu ninapokwambia kitu, mimi ni mtu mzima, usiniite bibi. Mimi sio bibi yako, sijakuzalia baba wala mama yako. Umesikia wewe? Dada, yaani nimemwambia shangazi awache. Yaani huwezi amini leo shangazi amenitukana. Yaani amenitukana akaniambia eti mimi ndo nilikuwa nataka nimuue dad. Huwezi amini shangazi amenibadilishia kibao. Yaani shangazi ni mnyama. Eti akasema yeye hamna mikono yake sehemu ambapo alitaka kumwekea dad sumu. Mimi ndo ambaye nimemwekea dad sumu. Yaani shangazi ana roho mbaya, sijawahi kujua kama ana roho mbaya kiasi hiko dada. Lazima angekataa. Ni kweli hana alama katika ile sumu. Wewe ndo ambaye ulichukua ile sumu na hakukuwa na kithibitisho kwamba yeye amekupatia kitu chochote, lakini usijali, nimeshamtumia mtu wake, the new HR, yaani atampelekesha mpaka atashika adabu. And guess what? Wiki ya pili na mimi naingia, naenda kuyafanya maisha yake yanakuwa more miserable. Yaani ni lazima ajute kuichezea familia yake na lazima ajute kutugeuza kama vile takataka. Lazima ajute kwa nini alitaka kumuua baba na ni kwa nini alitaka kuniua mimi. Mdogo wangu, wala usitie shaka, huu mchezo tutaucheza. Mchezo tumeuanza na tutaucheza, na mpaka hapa tulipofika, na kuhakikishia niko sehemu nzuri. Nikikwambia niko sehemu nzuri, mdogo wangu, namaanisha. Kwa hiyo relax, endelea kufanya kazi, nenda kafanye kazi,